Ndoa ni hitaji la kila mwanamke na mwanaume, na Mungu anataka kwamba watu wanapokuwa wamefunga ndoa wasiachane kabisa, na ndio maana ukisoma katika maandiko anasema kwamba yeye anachukia kuachana. Na inasikitisha kwa sababu unaposoma pia katika maandiko hayo hayo matakatifu, kitabu kile cha Mithali sura ya 14 na mstari wa kwanza, utaona maandiko yanasema kwamba kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Na andiko hili unapolisoma katika tafsiri hii ya New Living Translation, maandiko matakatifu yanasema a wise woman build her home, but a foolish woman tears it down with her own hands. Hii inatusaidia kuona kwamba maandiko yanaposema kwamba mwanamke mwenye hekima hujenga nyumba yake, haimaanishi kwamba anachukua kwa mikono yake tofali na simenti kujenga boma la nyumba, lakini badala yake ni kwamba anajenga familia. Ndio maana katika tafsiri ya New Living Translation anatumia neno home. Kwa hiyo anajenga familia. Lakini ukishuka pale chini unaona anasema bali aliye mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Na hapa tafsiri yake si kwamba anachukua kwa mikono yake matofali, simenti na mawe pengine kubomoa lile boma la nyumba, lakini tafsiri yake ni kwamba anafanya mambo ambayo yanasambaratisha ile familia aliyonayo. Na ndio maana ninazungumza kuhusiana na kwamba kuna mwanamke ambaye haupaswi kumwoa kwa sababu ya namna ya vile alivyo. Na ndio maana kwa kuzingatia maandiko haya unagundua kwamba kuna mwanamke ukimwoa bila kuficha utakuwa umepata hasara. Kwa nini? Kwa sababu mpumbavu au neno mpumbavu ni mtu ambaye anajua kufanya vizuri lakini anachagua kufanya vibaya. Kwa maana gani? Kwa maana kwamba anajua inavyostahili kutendeka lakini anaamua kutenda kinyume chake. Na ndio maana mpumbavu na mjinga ni watu wawili tofauti. Mjinga ni mtu ambaye hajui inavyopaswa kutendeka, kwa hiyo anatenda kwa kukosea au kwa ujinga, kwa sababu hafahamu inavyopaswa kutendeka. Anapozungumzia mpumbavu, mpumbavu anajua ilivyopaswa kutendeka, lakini anachagua kutenda tofauti na ilivyopaswa kutendeka. Na ndio maana hapa ninakuonyesha sababu kwa nini mwanamke huyu mpumbavu anajua kufanya vizuri, lakini anachagua kufanya vibaya. Anajua kufanya au kumfanyia vizuri mume wake, lakini kwa makusudi anachagua kufanya vibaya. Ndio maana ukimwoa wa staili au wa namna hii atakupelekea matatizo, na inawezekana akaibomoa kabisa familia ambayo wewe ulikuwa unahangaika kuitengeneza na kuijenga. Lakini sababu ya pili ni kwamba anajua mahitaji ya mumewe, lakini anachagua kutenda kinyume chake. Anaamua kutenda kinyume cha mahitaji ya mumewe. Hii ni sababu ya pili kwa nini ni hatari sana kumwoa mwanamke mpumbavu, kwamba anajua mume wangu anahitaji kitu hiki, anahitaji mimi niwe hivi, anahitaji kile, lakini anachagua kufanya kinyume chake. Na ndio maana Biblia inasema kwamba mwanamke mpumbavu anaibomoa nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Na sababu ya tatu kwa nini usimuoe mwanamke wa namna hii ni kwa sababu anajua thamani ya ndoa, lakini anachagua kuwa binafsi. Anajua kabisa kwamba kwa sababu mimi ni mke wa mume huyu, ninapaswa kuwa hivi, au ninapaswa kujitoa kwa ajili yake, napaswa kuondoa ubinafsi, napaswa kuishi vile ninavyopaswa niishi kama mke wa mtu, lakini yeye anachagua kuwa binafsi. Kwa maana kwamba wakati mwingine inaweza kafika hata kwamba pengine unahitaji kuwa naye, lakini yeye anaamua kujitenga na wewe. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni mwanamke mpumbavu.
Na anachofanya, anafanya kazi ya kubomoa nyumba yake mwenyewe. Na hizi ndizo sababu tatu kwa nini ni hatari sana au ni hasara kubwa kuishi na mwanamke mpumbavu.